Nusu ya Watanzania wana kansa. Ina maana mimi nikiwa na mwenzangu tutazamana, inawezekana mmoja wao ana kansa kati ya mimi ama yeye, hata kama imejificha. Waislamu, kansa ni mauti. Inakujaje kansa katika mfumo huu? Ni kwamba kansa inasababishwa na stacking ya mifumo mingine, inakufa, ile sehemu inaharibika. Ikiharibika, bakteria wanaingia, wanatengeneza kama kiota. Hakuna namna, ama ukiwahi, wakikuwahi utachomolewa, unaweza ukaunguzwa, ama ikiendelea ikikomaa unakufa. Sasa kama nusu tuna kansa, kina mama wanaongoza kansa ya mlango ya shingo ya kizazi, wanamume tezi dume na kansa zinginezo. Qur'ani imekaa kimya? Hapana. Uislamu kama dini na mwongozo, Qur'ani ndio mwongozo na sunna, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakuwa mchache. Katika Qur'ani kuna vitu amevizungumza vina sifa ya kupambana na hali yote iwayo. Kuna vyakula vinaua sumu na kuna vinywaji vinaua sumu au matunda. Katika Qur'ani sura ya 16 aya 68 mpaka 69, Mwenyezi Mungu anaelezea kuhusu sura An-Nahl, anazungumza kuhusu asali. Waislamu nadhani wengi hatujui maana ya asali wala faida yake. Sifa ya asali ni hiyo, kuua sumu, kusaidia mpaka mafigo, maini, moyo na kuimarisha mifumo inakuwa sawa sawa. Kwa sababu ndani ya asali, ndani yake kuna miti, matunda na maua mbalimbali, hata udongo, calcium, zinc, madini mengine, potassium na madini mengineyo. Nyuki anabeba vitu vingi. Unapokula asali umejitengenezea mfumo, ni kwamba una shield, una ngao mwilini. Zamani watu wanakula asali, ndio maana wanazaa watoto wengi. Wanamume wanaweza kuwa na wake kwa sababu walikuwa unathabiti wa viungo vyao, mifumo yote na sumu hazikai. Sasa hivi kila mtu ana sumu, narudia tena, sasa hivi kila mtu ana sumu. Ama utakuwa umeziba ama una sumu. Tezi dume nimezungumza hapa Waislamu. Tezi dume ni nini? Nusu ya Tanzania wana kansa, ama kansa kina mama mlango wa shingo ya kizazi, wanaume tezi dume na kansa zinginezo. Tezi dume ni haya haya, ni kuziba baina ya pipe na kibofu. Binadamu anakuwa na kibofu kwa ajili ya kutoa uchafu na sumu zilizoko mwilini unavyokula kwenye vyakula na vinywaji. Sasa pale pakiziba baina kibofu na pipe, kuna kamfuniko kadogo kama kale ka pipe ya tractor huwa kanakata udhu. Unapoenda kujisaidia kale kakifuko kanafunika, alafu kakiziba kakifunika, unakuwa haja imedhibitiwa. Sasa pale huwa panakuwa pamelegea sababu ya sumu zimerundikana pale. Pakishalegea panafunga. Pakishafunga ile haja huwa ina tabia ya kuchachuka, unaijua haja ndogo ikikaa muda mrefu ama inatoka kidogo kidogo, inayobakia inatoa harufu chafu, inachachuka, inavunda na inaacha chumvi chumvi. Ile chumvi chumvi iliyoko pale inakuwa kama wanaingia bakteria, wanarundikana, wanatengeneza kiota. Kile kiota ndio ilikuwa tezi dume ama uvimbe ule. Hakuna dawa dunia nzima kwa njia ya kitaalamu, lazima upelekwe hospitalini, ama unanyofolewa ama unafikichwa ama unachokolewa. Sasa 50 kwa 50 wanamume, ukirudi mke sio mke, anakuwa dada yako. Tunakwenda mbele, dunia itafika mara hakuna mwenye mke hata mmoja. Wallahi tunakokwenda tezi dume imekuwa tatizo kubwa, wakati ndio kazi ya asali, siki, tangawizi vimo katika vitabu vyenye nuru na vinywa vya manabii, kitunguu saumu. Hebu imagine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongea msikitini, kitu kidogo sana. Mtume akuja kusalisha, tunakuja na mambo mengi. Kusali ni lazima, hakuna excuse katika kusali, lakini tuyazingatie, tuzungumze msikitini hapa, tuachane, tuko sawa. Mtume anaongea kitunguu saumu, anazungumza kitunguu saumu usitafune msikitini. Maswahaba wanamsikiliza, anasema kina karaha. Ni kweli kina harufu mbaya, utaharibu ibada za wenzio. Anawaambia mngejua thamani yake, hakuna maskini anaweza bei ya kitunguu saumu. Kitunguu saumu imethibitika, Mtume anasema kinatia nguvu. Ni kweli, mtu akila kitunguu saumu harapchi, mishipa yake haipasuki, anakuwa na nguvu nyingi. Na kuna riwaya watu wa wapi hapa wa nini, Misri, wanasemekana Firauni alipowajengesha yale mapiramidi alikuwa anawalisha kitunguu saumu kingi badala ya chakula, wawe na nguvu, wafanye kazi bila kuchoka. Ukila kitunguu saumu umejihakikishia kwanza kutoa sumu, kinatoa mafuta machafu, kinasafisha, kinaua wadudu, hakuna bakteria ana survive kwenye kitunguu saumu, anaweza akaishi, wala mdudu wala virus hakai. Hatuvitumii, tunaviimba, tunasikiliza. Waislamu, usikose kitunguu saumu. Nakushauri hivi, mimi kama daktari na mtafiti na mshauri, miaka yangu 30 ya utafiti na tunapata taarifa mbalimbali za utaalamu. Mtu aliyekula kitunguu saumu hapati matatizo ya akili huu uzombi unaokuja, kwa sababu wanasema kinatengeneza mpaka mishipa inakuwa imara. Paralysis inasababishwa na kupasuka kwa mishipa na damu kuganda, kinayeyusha mpaka damu. Asali inayeyusha damu, inazibua, inaua wadudu. Kama tunabishana hapa, chukua nyama buchani, ipake asali, utaikuta hata baada ya siku 10 wala haikuoza. Hakuna mdudu ana cross kwenye asali. Hatutumii asali, babu zetu wanatumia. Hawana malaria, wanaumwa na mbu, walikuwa na typhoid, wanaumwa na mbu, wanaumwa na mbungo, papasi, baridi kali, wako uchi wa mnyama. Mnasema wanadunda Kiswahili cha mjini. Sasa hivi kila unayemuona mbovu, ama mafigo, ama maini, ama tezi dume, ama kisukari, ama kasa mlango wa shingo ya kizazi, ama uti wa mgongo, ama nini. Hizo ndio kazi za vitu kama tangawizi, ndio kazi za vitunguu saumu, ndio kazi za nini? Siki inazibua, inasafisha. Tunashindwa kunywa hata maji ya limao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwake alikuwa anavundika, anasema inakaa siku 21 inachachuka kwenye vibuyu vya nini? Vya ngozi.
Waislamu, Mtume alionyesha roadmap, ramani ya kupitia, jinsi ya kujilinda. Wallahi, yeyote atakayenisikiliza akapuuza, nenda kwa Marekani, Mwingereza, nenda kwa Mfipa, Myahudi, Marekani, unamjua na mtu yeyote, unamjua hata Masai. Kama hutatumia sunna, hauwezi ukawa salama. Mwenyezi Mungu ameeleza waziwazi, anasema enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na walio na mamlaka juu yenu. Mkitilafiana mambo yenu, sio figisu figisu mnafanya. Rejeeni kwenye Qur'ani na hadithi. Hivi vitu viko katika Qur'ani na hadithi, ukivitumia hivi vitu unaweza ukasurvive, lakini kutumia mfumo wa Kichina, wa Marekani na Uingereza, chemical zinavuruga mfumo wa kinga, zimejaa katika mfumo wote wa vyakula, vinywaji, dawa. Ningeeleza kwa somo ni refu sana, naweza nikazungumzia hata masaa 4. Mfumo uliopo sasa hivi ni hatarishi. Nimewambia nimekaa Uganda, kijiji kizima hakuna mtu ambaye ni rijali. Nikizungumza rijali, watu wengi waelewe, vijana wengi waelewe maana urijali. Urijali sio kutoa matumizi na matanuzi na kuvisha watu madera, ni vigezo. Ukishindwa qualify wewe sio rijali, huna sababu ya kuoa. Kuna mtu ataenda kufunga ndoa hapa, watu wameshahasiwa, wallahi mtu amefika 80%, hatuoni uchungu. Tutakuwa watu kumbe tunaonekana ni watu, mtu anaenda kuwa kumbe boya bwana, hana sifa. Mwanamke anaolewa kumbe boya, milango imeziba, mifumo imeziba. Tutafika mahala kizazi kikiharibika, ikawa hakuna garanti wala surety ya usalama wa swala la familia. Tujiandae, hatuna uwezo wala kumudu changamoto tulionayo ama swala la ibada hii. Tunaenda kurithisha watoto wasio wa kwetu, kwa sababu hili tatizo ni kubwa. Naambieni, nimezunguka misikiti kama 300 Tanzania nzima miaka 5 iliyopita. Kuna maeneo nimefika, nazungumza msikitini, sipendi, nalazimika. Wallahi kuna sehemu nimefika mimi Bagamoyo, Muislamu mmoja akaniambia, ustadhi, hebu twende nje nitakwambia kisa. Nikamwambia kisa gani? Hakuna siri, wewe zungumza hapa, ni kwa Waislamu ndugu zako. Akaniambia bwana, mimi msikilize tunakokwenda na yote ndio yatatukuta haya. Akaniambia mimi kazi yangu bodaboda tu, napelekaga mboga na matunda kwa bwana mmoja bosi, ana bastola. Nampelekea mboga na matunda sana familia yake. Nimefika zaidi ya mara 3 ama mara 4, mke wake anasaula nguo. Nikamwambia mambo yalikuwa hata Nabii Yusuf mwanamke fasiki, akasema a. Ananiambia huwezi ukatoka hapa. Nikamwambia asante sana. Sasa akaniambia imebidi mara nimemchukua mume wake ana kazi. Nikajua ndio matatizo. Tunapopuuza vitu vya msingi tukafikiri ni vitu vidogo, huwezi ukakaa na nyoka usimpe unga, haiwezekani nyoka akakaa. Hawezi akakubali. Hii ni ibada, tukiacha tumepigwa mpaka tunavuliwa hata urijali, usimamizi na udhibiti. Sio kutoa hela tu za chakula. Wanawake wakifika mara anatatuliwa mpaka anapata mnasema fistula. Oil na diesel inapita sehemu moja. Tumia vitu ambavyo vimejaliwa, kila kitu kina nafasi yake. Kuna vyakula vinatoa sumu, asali, siki, tangawizi, kitunguu saumu, kitunguu maji. Na usiniambie hapa mbona vyenyewe vinawekwa mbolea, watu wanauliza maswali. Mbona vinawekwa mbolea? Si kweli. Madhari amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ukivitumia vina sifa, vina uwezo kushinda hivyo vitu vilivyowekwa sumu. Fikiria ukiumwa na nyuki sasa hivi, ama nge ama tandu ama nyoka, chukua kitunguu saumu cha mchina kile kinene, wacha kaka kadogo, kinene, fikicha pale nyoka alipokuuma ama tandu ama nge ama nyuki, pale pale sumu inasimama kama mzigo, haitembei mwili mzima, sehemu yote inabaki salama. Kina sifa kuwa sumu kwa sababu Mungu amekijalia, amekibariki na Mtume kakizungumza msikitini. Tangawizi inasafisha damu, inaua minyoo na wadudu wengineo na inachochea hamasa na akili inakuwa sawa. Asali sifa 27, muda uruhusu hapa, inachakachua, inahamasisha, inasisimua, ina spark, inachochea tamaa, inatia nguvu. Hakuna mwanamke anaweza kazaa kwa uchungu ng'ang'anizi, anavyosema huyu mwalimu waziri wa afya. Anasema kina mama wengi wanazaa wanakufa kwa vifo vya uzazi 1900 na ngapi kila mwaka Tanzania kwa vifo vya uzazi, uchungu ng'ang'anizi. Zamani mwanamke hana uchungu ng'ang'anizi. Wanakula asali. Nimekaa Garissa Kenya pale, mwanamke anapokuwa na mimba ya miezi 6 anapewa asali kila mara, tumbo liwe na joto, system is collapse, alafu na mishipa ikaze, anajifungua kwa uchungu sio kama huu. Wasomali wanatumia sana hivi vitu vya suna, sisi tumesahau. Anapojifungua, kwa hiyo mwanamke anapokuwa na uchungu sana, usiende ukatolewa michuzi 100,000 ama 60,000. Hospitali zinatoa 100,000 sasa hivi, kupigwa sindano zile. Wallahi lita moja ya asali kwa mwanamke akinywa, joto linapanda tumboni, anajifungua bila matatizo sana.